Naitwa Sura Nyembo, ni mkurugenzi wa DAPO na hapa niko DAPO Recovery House. Hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Leo naomba niweze kuizungumzia bangi. Tunaona vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanajiingiza katika matumizi ya bangi, labda kwa sababu kuna baadhi ya mataifa machache sana ambayo yameweza kuruhusu bangi. Na haya mataifa mara nyingi yameangalia zaidi katika mifumo ya kiuchumi zaidi, kwa sababu wameona watu katika mataifa yao wamekuwa wengi ni watumiaji wa bangi. Kwa hiyo wao waliangalia zaidi katika mifumo ya kiuchumi, lakini hawakutaka kuweza kuangalia athari ambazo mtumiaji ataweza kukutana nazo baada ya kuweza kutumia. Lakini pia hawakutaka kuweza kuangalia katika uwanja mpana kuweza kuona ni namna gani zile athari zinakuweza kumkuta mtumiaji, ni taifa litagharimu kiasi gani katika namna ya kuweza kumpatia matibabu. Na leo tunaona katika hayo hayo mataifa ambayo yameweza kuruhusu bangi, tunaona kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa akili ambao moja ya matibabu ya wagonjwa wa akili huwa inagharimu pesa nyingi sana. Lakini pia tunaona watu wengi katika hayo mataifa wamekuwa waraibu wa hiyo bangi, wategemezi au watumwa katika matumizi ya bangi, ambaye naye inagharimu pesa nyingi sana katika namna ya kuweza kumfanya huyu mtu kuweza kurudi katika hali za kawaida, kuweza kutengemaa pasipo utegemezi wa hiyo bangi. Sasa hii bangi ni nini hasa? Bangi ni jani linalotokana na mmea ambao unaitwa Cannabis sativa, na katika nchi yetu bangi ni aina ya dawa ya kulevya ambayo haijathibitishwa kisheria. Lakini bangi ni dawa ya kulevya ambayo mara nyingi inakuwa inalimwa mashambani, na katika baadhi ya mikoa ambayo ilikuwa inalima bangi tunaona ni Morogoro, Arusha, Mbeya, Manyara na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini leo tunaishukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni kwa sababu imejaribu kuweza kuchoma haya mashamba ya bangi ili kuweza kuzuia uzalishwaji na usambazwaji wa bangi, sababu wakati mwingine watu hutumia kama bidhaa inapatikana, lakini kama bidhaa inakuwa haipatikani, ina maana moja kwa moja watumiaji watapungua wa bidhaa hiyo, ni kwa sababu bidhaa yenyewe inakuwa haipatikani. Kwa hiyo Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia muhimili wake wa Supply Reduction imefanya kazi nzuri katika namna ya kuweza kuchoma haya mashamba ya bangi, lakini pia inaendelea kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuwakamata hawa mapapa ambao wanauza hizi bangi. Lakini pia sasa hivi tunaona wakati Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ikiendelea kuweza kuzuia usambazwaji wa hii bangi, tunaona hawa wauzaji nao wamebadilisha mbinu, wanakuwa wanaenda South Africa au wanaagiza bangi kutoka South Africa, ambayo sasa hivi ndio imekuwa na watumiaji wengi sana. Na bangi hii ni aina ya skanka ambayo inatoka South Africa, na hii inaonyesha kwamba ni bangi ambayo ina kemikali nyingi za THC. Kwa hiyo na zile ndio zinazoleta athari kubwa kwa mtumiaji. Bangi hii ipo katika kundi la dawa ya kulevya ambayo ni vipagawisho au vileta njozi, na mtumiaji anapoweza kuweza kuitumia ile milango mitano yote ya fahamu utafsiri vitu kinyume na uhalisia. Wakati mwingine milango mitano ya fahamu, kuna pua kunusa, kuna macho kuona, kuna masikio kusikia, kuna ulimi kuweza kuonja, lakini kuna ngozi kuweza kuhisi. Sasa wakati mwingine mtu anapoweza kuweza kuitumia bangi anaweza akawa anahisi kama kuna vitu vinakuwa vinamtembelea, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumtembelea. Lakini wakati mwingine akahisi kama akasikia kama anaitwa, akasikia sauti ambazo hazipo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwita.
Lakini wakati mwingine akaona kama akishavuta bangi yake akaona kama kuna simba au mtu wa kutisha anaweza kumfuata, lakini kiuhalisia hakuna simba wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumfuata. Hii nimetoa mifano michache ili tuweze kuona athari za bangi na hasa pale katika ile milango mitano ya fahamu ambayo inatafsiri vitu kinyume na uhalisia iwapo mtu ataweza kutumia bangi. Kiukweli inakuwa inahuzunisha sana, lakini bangi hii kuna watu ambao wanasema kwamba bangi, wanatumia bangi ni dawa kama Musoma huko. Kuna watu walikuwa wanazungumzia kuweza kutumia bangi kama ni dawa au ni mboga. Hii ni namna tu ya watumiaji wa bangi katika namna ya kutaka kuweza kuihalalisha, kwa sababu tuna madawa mengi ya hospitali. Tuna madawa mengi ya hospitali katika namna ya kuweza kutibu maradhi mbalimbali. Sasa hakuna sababu ya kuweza kutumia kitu ambacho hakijathibitishwa kisheria eti tu ni kwa sababu inaweza ikawa labda inampa mtu relief au inaweza kupunguza maumivu kwenye mwili, kwa sababu tunaona dawa nyingi za kulevya huwa zina asili ya ganzi. Huwa zina asili ya ganzi, na mara nyingi mtumiaji anapoweza kuitumia anaweza akawa anajikuta kuna sehemu kama kidonda kinakuwa kina maumivu makali, au wakati mwingine anaweza akawa anaumwa, ile dawa ya kulevya inakuwa inauficha ule ugonjwa kwa muda, ni kwa sababu inakuwa ina asili ya ganzi, inaondoa maumivu, lakini athari zake ni kubwa zaidi ya kuyaondoa yale maumivu. Athari za matumizi ya bangi. Bangi kwanza huamsha magonjwa ya akili. Kwa wale ambao wamerithi vinasaba vya magonjwa ya akili, bangi, mtu akitumia bangi inaenda kuamsha ugonjwa wa akili. Lakini kuna wale ambao hawakuwa na ugonjwa wa akili. Bangi, mtu akitumia bangi kama hakuwa mgonjwa wa akili, basi inaweza kutengeneza ugonjwa wa akili. Lakini bangi pia humsababisha mtu kuweza kupata kansa ya koo, kwa sababu anakuwa anaivuta ile. Lakini pia bangi husababisha mtu kuweza kuwa na zile paranoia. Anakuwa wakati mwingine anakuwa anahisi anasemwa sana, wakati mwingine anakuwa anahisi familia impendi, wakati mwingine anahisi anaonewa sana. Mfano wake kuna baadhi ya wasanii ambao kwa wale ambao wanakuwa wanatumia bangi, unakuta mtu labda kuna tuzo mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa, anajiona kwamba yeye labda ni mtu ambaye anaimba vizuri kuliko wasanii wengine wote. Ni kwamba watu wanakuwa wanamuonea katika namna ya kuweza kumnyima tuzo. Sasa mara nyingi ile ni bangi ambayo inakuwa inasababisha wao kuweza kuhisi hivyo, zile ni paranoia, ambayo hizi paranoia mara nyingi huwa zinavunja sana mahusiano na watu wengine, kwa huyu mtumiaji kuweza kuvunja mahusiano na watu wengine. Lakini pia bangi humsababisha mtu kuweza kuwa mraibu, mtegemezi au mtumwa, na ndio maana tunakuwa tuna vituo kama hivi vya matibabu kwa wale ambao wako na changamoto hiyo au maradhi hayo ya uraibu. Lakini bangi huchochea vurugu mbalimbali katika mitaa yetu, lakini bangi husababisha ongezeko la uhalifu katika mitaa yetu, kwa sababu tunaona bangi ni aina ya dawa ya kulevya ambayo inamsababisha mtu pia kuweza kubadilika kitabia. Mtu anakuwa na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii. Lakini bangi pia kwa mtumiaji anakuwa anakosa unadhifu. Lakini bangi pia humsababisha mtu kama let's say alikuwa anafanya kazi sehemu kuweza kupunguza umakini katika kazi. Lakini bangi pia ina aina ya kemikali ambayo inaenda kuua vile vishipa vya fahamu ambavyo vinasababisha mtu kuweza kuhisi mwili umechoka. Bangi inaenda inaua, inakata ile connection, kwa hiyo ubongo unakuwa haupati taarifa. Ubongo au mfumo wa fahamu unakuwa haupati taarifa kama mwili umechoka au haujachoka. Na ndio maana kuna watu ambao wanajikuta wanalima sana, au kuna watu ambao wanajikuta anafanya kazi zake sana akihisi kwamba ukivuta bangi labda unafanya kazi sana au unalima sana. Lakini kiuhalisia ni kwamba si kwamba unakuwa hauchoki, mwili unakuwa umechoka, lakini bangi inachofanya inaenda kuua Ile vile vishipa vya fahamu ambavyo vinapeleka taarifa katika mfumo wa fahamu wa kuona kwamba mwili umechoka au haujachoka, ambaye athari zake za kiafya mwili unakuwa una overwork na unakuta mtu anakaa muda mchache na mwili unakuwa unashindwa kuweza kuwa na afya njema. Kwa hiyo tunaona kuna athari mbalimbali za bangi ambazo ni kubwa zaidi kuliko hata vile mtu mwingine anavyoweza kuiona bangi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuendelee katika namna ya kuweza kupeana elimu juu ya athari zote ya matumizi ya dawa za kulevya. Mimi nimekupatia wewe, na wewe nenda kampatie mwanao, na mwanao atampatia mtu mwingine, na kama ni mwalimu wapatie wanafunzi wako, kama ni mzazi mpatie mwanao, kama ni babu mpatie mjukuu wako, kama ni jirani basi mpatie jirani yako. Kikubwa Tanzania yetu iweze kuwa bila watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini katika mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya ni jukumu la kila Mtanzania, si jukumu la drug abuse peke yake, wala si jukumu la taasisi nyingine yoyote peke yake, au si jukumu la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Ni jukumu letu kuweza kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa salama. Tanzania bila watumiaji wa dawa za kulevya inawezekana, na Tanzania bila biashara ya dawa za kulevya inawezekana.